People, na leo kwenye exclusive ya Fim Online tuko na Garcia, na hapa tutakwenda kupiga mastori mengi sana na atatueleza juu ya ukimya wake ya muda mrefu kwenye gemu hii ya Bongo Flava na masuala mengine mengi zaidi. Garcia, I hope uko poa kabisa. Nataka tupige story. Kuna watu wanasema kuwa siku hizi umepotea sana Morogoro. Hao watu mimi mwenyewe mmoja wapo. Uko wapi? Mara wengine wanasema umesainiwa kwenye lebo moja Zanzibar. Unaishi wapi kwa sasa?
Okay. Naishi Zanzibar. Ni kwa sababu naishi Zanzibar na ni kwa sababu Zanzibar nyumbani. That's why. Yani nina family Morogoro lakini pia nina familia Zanzibar. So for now naishi Zanzibar kwa familia yangu kubwa. Ndio maana. Lakini Morogoro nyumbani na Zanzibar pia nyumbani. Kwa sababu pande zote mbili nina familia.
Garcia, sasa hivi umebadilika sana, umekuwa mtu fulani hivi chabi. Au tayari?
I think ni kuridhika tu. That's it. Hakuna kilichoongezeka au kupungua. Nadhani ni kuridhika tu na maisha ambayo naishi kwa sasa.
Tuambie sasa, mbali na muziki unajishughulisha na nini? Maana umekuwa mtamu, unaonekana unang'aa.
Nje na muziki, hapana.
Tuambie ukweli bwana. Nini kingine kipo nyuma ya muziki unaofanya?
Okay. My bad. Nje na muziki, I'm a TikTok creator nowadays. Yeah.
Nguvu kubwa ulikuwa umeitumia kuiwekeza kwenye muziki wako, kwa sasa hivi haionekani kabisa. Kwa nini umekuwa kimya kwenye game na hupi tena nafasi kusikika kama mwanzo?
Well, sio kwamba sasa hivi muziki siupi nafasi kuliko mwanzoni. Hakuna kilichobadilika, but me I think ni kama nimejipa muda kuwa bora ya zaidi nilivyo mwanzo. Lakini si kwamba nimeacha muziki, hapana. Au si kwamba nimepunguza kasi ya tofauti na nilivyokuwa nafanya zamani. Hapana.
Garcia, kama umepunguza kasi hivi kwenye mziki wako, je, umekaa kimya kwa muda gani kabla hujatoa ngoma mpya?
Nadhani ni miaka miwili iliyopita. Yeah, ilikuwa last project kurelease.
He, tunakumbuka kabisa hapo mwanzo wakati unaanza mziki ulikuwa chini ya lebo ya Empire. Niambie, bado uko nao au uko chini ya lebo nyingine?
Okay. Nilikuwa nafanya kazi na Empire ndio, but pia nafanya kazi na watu tofauti tofauti, sio Empire. Of course bado naendelea kufanya kazi na Empire, lakini japo kuna mabadiliko kidogo, si kama mwanzo. But siko chini ya mtu. I do for myself.
Ah, hauko chini ya mtu lakini uko chini ya lebo ya Empire. Sijui imekaaje. Tutawatafuta Empire watupe story zaidi. Tuambie plani zako za 2024 zikoje?
Plani zangu 2024, naona huu ni mwaka wangu. Yeah. Kwa ajili ya ndoto zangu, for my career, for everything. Because kwa miaka yote, I mean, kwa muda ambao nimeanza kufanya sanaa yangu ni tofauti, yani miaka hiyo nilianza kufanya sanaa yangu, mwaka huu kwangu ni tofauti sana. Umekuwa na mafanikio mengi sana na mwaka bado hujaisha. So I think mpaka 2024 ikiisha najiona mbali. Ni mwaka wangu yani. Yeah, to the point. Yeah.
Naona umeamua kuforce kama Dayoo bwana. Haya, tunakupa muda. Wewe na Nicole zamani bwana. Sasa hivi anajiita Collen. Urafiki wenu hivi ukoje?
Collen ni msanii mwenzangu. Well, hatuna ushikaji ile wa kupigana simu, kuzungumza, like unasema ushikaji. But ikitokea tumekutana studio, tunaweza kusalimiana.
Labda nikamkuta yeye na project yake, naweza kuchangia kwa namna moja au nyingine, au yeye akinikuta mimi studio anaweza kuchangia kwa namna moja au nyingine, lakini si washikaji ambao tunawasiliana kwa simu. Yeah, hatuna ushikaji. But tunajuana as a wasanii because tumeanza mziki sehemu moja, safari yetu ya mziki sehemu moja. Yeah.
Kuna stories zinasema kuwa umepata sponsor ndiye anasimamia mchongo mzima, na tena huyo sponsor mwenyewe sio raia wa hapa. Kuna ukweli wowote? Na wengine wanasema kuwa unaishi naye.
Big no. Hell no. Sijawahi kuishi na mtu nje ya familia yangu inayonilea. Sijawahi kuishi na mtu nje ya familia yangu inayonilea. Of course nilishawahi kuishi mwenyewe like na kwangu, nakaa kwangu, yeah. But sijawahi kuishi na mwanaume as, you know, hapana. That is a lie. Haijawahi kutokea.
Haya, hamna cha sponsor wala nini. Status yako kwa sasa ikoje?
I'm single and happy because, you know, that makes me focus of what I'm doing. Understand? Na focus kwenye mambo yangu ya msingi kuliko, you know, mahusiano na mambo mengi sana. So to be single, it's a choice for me. Yeah.
Haya, kwa ukimya huo wa muda mrefu, ni miaka 2 sasa toka imepita hujaachia ngoma yoyote. Tutarajia album ama EP?
Anything can happen. Anything can happen. Just watch and see.
Hii ni exclusive ya Fim Online. It's your girl Vio, till next time, bye bye.